Kwa mara ya kwanza Hamisa Mobeto ametia neno juu ya followers milioni 10 ambao rasmi ameifikisha siku ya jana, na ilikuwa ni moja kati ya topic, huku watu wakimtagi Wema Sepetu na kumwambia kiko wapi, wewe ulikuja hapa na kufeel proud na kujinadi, huku maneno yako moja kwa moja yakionekana ni kama unarusha vijembe kwa Hamisa Mobeto ambaye alikuwa nyuma yako, na ulitangulia kwa kusema kwamba hata kama akija wa kunifikia jua kwamba yeye mimi ndo mtu wa kwanza. Na watu walimpa siku tu wakasema kwamba Hamisa Mobeto yuko nyuma yako, anakuja sasa hivi na atakupita. Kwa hiyo ilimbidi tu Wema Sepetu aseme vile ili tu ijulikane kwamba hata kama akija, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwa zile followers ama zile namba ambazo zilikuwa zinasomeka kwa Hamisa Mobeto kwa kipindi kile alivyofikisha yeye Wema Sepetu milioni 10, alikuwa anajua kabisa ndani ya mwezi hapa huyu mtu tayari atakuwa ameshanifikia. Lakini ndo hivyo sasa, ili ijulikane kwamba mimi ndio mwamba na situmii nguvu yoyote. Alikuwa anasema kwamba Hamisa Mobeto ni kama mtu anayetumia nguvu hivi, of course ya kumtagi la moja kwa moja. Watu walifikiria hivyo ama kupeleka maneno hivyo, na topic ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Watu wakawa wanasema Wema Sepetu ameanzisha ligi, ameanzisha bifu na mlimbwende, of course, kumrazi mlimbwende huyu Hamisa Mobeto. Kwa mambo yakawa mengi, na hata jana mashabiki walikuja juu kabla ya Hamisa Mobeto mwenyewe kuzungumza kitu. Watu wengi sana walianza kumsema Wema Sepetu na kumwambia kiko wapi, bla bla kibao. Sasa Hamisa naye amekuja na jambo lake juu ya hili, na hii aliyokuja nayo Hamisa Mobeto ni kama anaendeleza vita. Kumbe alikuwa anamchora tu Wema Sepetu maneno ambayo alikuwa akimwambia ya kejeli na kadhalika, kuona yeye hapa amekuja na kibomu chake, kama ambavyo Wema alisema hatumii nguvu, huyu huku amekuja na slogan yake, jamani, mji huu kistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hamisa Mobeto sikutegemea kama naye angerusha kijembe cha aina hii, ila ndo hivyo. Siku zote unaambiwa kama mtu kaanzisha ugomvi basi wewe malizia, japokuwa haishauriwi hivyo. Ukimwona mwenzio amekujia juu basi wewe nyamaza. Na kipindi kile wengi sana walimpongeza Hamisa Mobeto kwa sababu alinyamaza, licha ya kwamba Wema Sepetu alizungumza mengi akamaliza yote, lakini alinyamaza yeye akijua kabisa kwamba ipo siku jambo langu litatiki na ndio nitapata uwanja mpana na mnene wa kuweza kuzungumza ama kutoa shukrani zangu ama kulizungumzia hili jambo. Of course wengi sana walikuwa upande wa huyu Hamisa kwa sababu wamemwona kabisa ni mtu ambaye ametumia muda mfupi katika kufika hapo alipo, tofauti na Madam Wema Sepetu, na amekuwa akifanya vitu ambavyo vinatija. Yaani umaarufu wa Hamisa Mobeto haujakuja eti kwa vitu vya kiki. Yaani ni mtu ambaye hapendi kiki, ni mtu ambaye yuko low key, ni mtu ambaye hapendi kuzungumziwa kimitandao, ni mtu ambaye yani hivyo, ni mtu wa kunyamaza sana Hamisa Mobeto. Sasa watu wengi sana wamemwambia Wema Sepetu, wewe followers wako wengi sana wamekuja kwa kiki kiki zako. Japo kwa kipindi cha kati hapa Wema Sepetu aliacha mambo ya kiki na alikiri kabisa kwamba yeye atakuwa mtu mpole, na ni kweli ilikuwa hivi. Ila sasa hivi Whozu ndo mtu ambaye amemtia kichaa, kila dakika kila mara anakuwa anamposti. Of course kupitia kwenye Instagram page yake huyu Hamisa Mobeto aliweza kushare ujumbe wa kuwashukuru watu bana na kufurahia hiyo milioni 10 yake, followers na issue nyingine kama hizo. Lakini kule Snapchat sasa ndio mambo yalikuwa mengi. Hamisa Mobeto kule ndo amesema kwamba ni Mungu ndiye amefanya na hata haringi, yani anakuambia God did na hata siringi. Kitendo cha kusema yeye kwamba haringi ni kama anaenda hivi kwa Wema Sepetu kwamba ni mtu ambaye alijitapa na ile milioni 10 kwake alikuwa anairingia, ni azifu hiyo milioni 10 ndo ipo kwenye akaunti yake ya benki, ama hiyo milioni 10 ndo inampa kushiba, ama hiyo milioni 10 followers ndo kitu ambacho da amekipa kipaumbele. Kwa yeye kwake Hamisa Mobeto alikuwa anamuona zile zote ni mbambamba tu za Wema Sepetu. Yani alikuwa anaringa ama pengine amefikisha hiyo hata milioni 10 kwa kuringa, lakini yeye anakuambia kwamba haringi. Hii ndo slogan yake. Wema Sepetu alikuwa anasema bila kutumia nguvu, huku akimuona kama Hamisa Mobeto anatumia nguvu nyingi sana kutaka kumfikia na kumpita, pengine ijulikane kwamba hata kama atakuja hataki baro, hataki mashindano, kwa sababu ijulikane kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kufikisha. Leo hii Hamisa Mobeto anakuambia Mwenyezi Mungu ndo amefanya na hata siringi. Bana, anakuambia hata siringi, anaamini Mungu ndo amefanya. Hii nyingine, kuna huyu shabiki wake hapa akamwambia Hamisa Mobeto, halafu haturingi wala nini wala hatujishaui.
Hamisa anakuambia haringi wala hajishaui. Je, anayejishaua ina maana ni Madam Wema Sepetu ama ni kwa nini Hamisa ameandika vitu kama hivi? Kwa unaona kabisa Hamisa anaendeleza pale ambapo Wema Sepetu alipaishia. Na Wema ni kama ameanza kupata mhaho hivi. Yes, kwa sababu yeye ile caption yake aliandika kwa Kiswahili na ilieleweka vizuri kwamba atayenifuata na kuzinizidi isiwe bato. Tumefikisha milioni 10 bila nguvu yoyote ile. Kwa kwake timu Hamisa walikuwa wanamuona kama anaringa. Leo hii yeye Hamisa Mobeto anakuambia kwamba hata siringi. Yaani kwake ni kitu cha kawaida, na ni kweli caption yake ameiandika kawaida sana. Yaani ameandika kawaida kuwashukuru mashabiki zake, bana kuishukuru familia yake kwa kumshika mkono katika hatua hadi hatua. Yaani hivyo anasema there is a level to growth. Yaani kuna zile hatua za kukua, mafanikio na kila kitu kinachotokea katika maisha yetu na mambo mengine kama hayo. Ameshukuru familia, ameshukuru zile brand, ameshukuru company ambazo zote zimemwamini, kwa sababu bila hizo kampuni pia kwa asilimia kubwa zimechochea watu waweze kumjua Hamisa Mobeto kwa namna moja ama nyingine. Kwa ndo kitu ambacho tu yeye alikiandika, sema ndo hivi amesema kwamba haringi. Kwa ina maana anatuambia Wema Sepetu anaringa, anatuambia Wema Sepetu anajishaua mara baada ya kufikisha zile 10 million followers. Wema Sepetu ni mtu ambaye anajishaua ama alijishaua, alijimwambafai sana, alikuwa na mbamba sana, ila yeye anakuambia wala haturingi wala hatujishaui. Jamani, vita ni murwa kabisa, vita ni murwa, na ni kama Wema Sepetu tayari ameshaanza kujisikia vibaya hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaendelea kuviposti, niko na vikusanya ili baadaye nije nikupe mchapo halisi wa kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu mara tu baada ya huyu ambaye Hamisa Mobeto kufikisha hiyo 10 million kwa sasa kuwa sawa sawa ama kuwa sambamba na Madam Wema Sepetu. Ukizingatia Hamisa Mobeto ni mdogo kwa Wema, si kwa umri bali hata kwa kuliona tu jua la mitandaoni. Yaani tuseme alianza yeye Wema, na ndio maana wengi wanasema yani Wema haukupaswa kabisa kuwa hapa, si kwa habari ya mahusiano watu nao date nao, si kwa habari ya nini, yani haukupaswa kabisa kuwa katika level hizi ambazo unatembea nazo sasa hivi. Yani hizi ungewachia sasa hivi akina Hamisa ama akina nani, yani wewe haukupaswa kuwa hapa. Yaani ungekuwa ni mtu ambaye una maduka makubwa, una vitega uchumi vyako vya majina yako, ni hivyo yani, na kama ni kuolewa tayari umeshaolewa, umetulia sasa hivi. Lakini vitu ambavyo unavifanya haviendani na umri wako. Kwa hiyo huyu hapa ni Hamisa Mobeto anakuambia amefikisha milioni 10 kwa uwezo wa Mungu na hata haringi wala hajishaui. Je, ni kijembe kwa Wema Sepetu aliyesema yeye bila kutumia nguvu? Make sure unaachia comment yako hapa, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.